Kweli watu wananisusa. Mimi ndio niliwatuma waje wanilete hospitali ya hela hii mimi. Simu zangu hawapokei. Yaani mimi kweli wa kukaa hospitalini siku zote hizo jamani, kweli. Wananisusa. Mimi ndio niliwatuma wanilete hospitali ya hela afu wananitoroka kweli. Ndiyo dokta, karibu.
Sana sasa hizi
Salama.
vipi, ulifanikiwa kuongea na ndugu zako?
Dokta, hapa ninavyokuambia sio kwamba mimi sitaki kuondoka hapa. Mimi ni vile tu kwamba nililetwa hapa nikiwa sijitambui. Ningekuwa najitambua dokta, nisingekuja hospitali ya hela mimi. Ningeenda hospitali za serikali huko bei nafuu. Lakini ndugu zangu wamekuja wamenitelekeza hapa, simu zangu hawapokei. Mimi hela ya kulipa hapa sina. Baba, hela sina mimi.
Dada, unajua hiyo pesa ambayo tunakudai sisi nia na mazumuni kama ukishailipa iweze kununua vifaa vingine kwa ajili ya wagonjwa wengine. Umeona bwana? Sasa ilikuwa 162,000. Sasa hivi 258,000 yote.
Ndio maana nimekuambia dokta, mimi sio kwamba sitaki kulipa hiyo hela. Au kama vipi, nikuachie simu yangu, nikupe na hela ya nikupe na hiki kitambulisho cha uraia.
Maki sasa shida vitambulisho kama hivyo viko vingi kule store. Umeelewa? Viko vingi.
Sasa nifanyeje dokta?
Umeelewa? Sasa maana mimi wewe tayari sasa hivi unajisikia vizuri na umeshapona, na mimi nahakikisha kweli nimehakikisha kwamba umepona.
Ndio. Yaani hapa naumwa.
Sasa hii ni siku ya sita tumeshakuruhusu, lakini bado tupo hapa hapa.
Na dokta, sio kwamba nimepona magonjwa tu, lakini hapa naumwa upya dokta, naumwa mawazo mimi, hela nitapata wapi?
Sasa unajua mimi nafika time nashindwa jinsi ya kukusaidia kwa sababu hiyo hela ni ya ofisi. Na unaangalia, umeona mwenyewe jinsi kitanda kilivyokuwa kisafi na unaendelea kupata huduma ya chakula unaletewa.
Ndio.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo ina maana inafika time kwamba mimi nashindwa kwa sababu hiyo pesa ambayo tunakudai itakiwa ununue vifaa vingine vya wagonjwa wanaokuja.
Dokta, nakuomba nikupe namba ya ndugu zangu wapigie simu.
Kwani ukiwapigia simu?
Dokta, hawapokei, ndugu zangu hawapokei simu, hawapokei kabisa, hawapokei tena, sio mmoja, wote hawapokei baba.
Nipe namba ya mmoja wa ndugu wako ambaye unaamini kabisa unamtegemea kwenye familia.
0.
Kwa hiyo huyu ni ndugu yako ambaye unamtegemea kwenye familia.
Ndio baba, ndio dokta, ndio, ndio.
Okay. Ni nani yako?
Halo? Halo?
Habari ya saa hizi?
Nzuri, habari yako?
Nzuri. Mimi naitwa Dr. Mkwere.
Dr. Mkwere, eh?
Nipo na ndugu yenu ambaye mlomlaza hapa anaitwa Safina, unamfahamu?
Sawa.
Haya, sasa mimi ndio dokta wake. Sasa huyu mama mpaka sasa hivi hospitali kama hospitali ishamruhusu kwa sababu amepata huduma zote na sasa hivi yuko vizuri na sasa ni tumemruhusu sasa hivi ni siku ya sita aweze kwenda nyumbani.
Sasa mbona arudi?
Ila sasa kuna bili ambayo anadaiwa hapa hospitali. Sasa inatakiwa alipe hiyo bili ili aweze kuruhusiwa kwenda nyumbani, kwa sababu bili ilikuwa 156,000, sasa hivi 256,000 ambaye anadaiwa ili aweze kulipa hiyo bili ili tuweze kumruhusu. Ndio. Sasa ameniambia kwamba ndugu zake kidogo mkobize, ndio maana amenipa namba yako nikupigie, akasema wewe ndio kiongozi wa familia yao.
Ni sahihi, lakini sio kiongozi wa bili.
Sio kiongozi?
Wa bili.
Mjomba, mjomba mnanitelekeza mjomba.
Lakini huyu si ndugu yenu?
Ni ndugu yangu ndio, sawa, sijakataa.
Ndio.
Mjomba nanitenga mimi.
Ngoja niwasiliane na baadhi ya ndugu wengine tuone kwamba kwa hiyo jumla anadaiwa shilingi ngapi.
256,000.
Sasa ngoja tupambane pambane katika hiyo 56,000 hiyo 6,000 mimi naweza nikawa nayo. Ngoja niwasiliane na watu wengine.
Mjomba 6,000 mjomba.
Sasa mzee, unajua tunachohitaji sisi hospitali inatakiwa ifanye kazi masaa 24. Sasa huyu anapoendelea kukaa hapa, bili inazidi kuongezeka. Pili, hiyo pesa ambayo tunamdai huyu ni kwa ajili ya kununua vifaa vingine kwa wagonjwa ambao wanaokuja waweze kupata huduma.
Yaani kachukua vifaa vyenu hapo?
Hapana, hajachukua vifaa vyetu, isipokuwa ametumia vifaa vyetu katika kumpatia huduma.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sana, na amesema nikupigie wewe kwa sababu ndio kiongozi wa familia, mjomba. Mjomba.
Ndio.
Sawa, mimi mjomba wake. Sasa wacha niwasiliane na ndugu zake wengine tuone.
Ndio.
Umesema 256,000
Mjomba 6,000 kweli jamani, mjomba 6,000.
Unanielewa?
Sasa anasema muda mwingine nawapigia simu hampokei.
Sawa, anaweza kawa anapiga simu mtu kalala, mtu ana pilika zake.
Sawa sawa. Sawa mjomba.
Sasa mtu anahangaikaje kupiga simu?
Sawa mjomba. Basi naomba mjitahidi muweze kujichangisha, muweze kupata hiyo hela ya kuja kulipa bili huku ili mgonjwa wenu aweze kuruhusiwa ili naye akafanye majukumu mengine ya kimaisha.
Sawa. Ngoja nikawapigia pigia ndugu zake Mkuranga huko wapi Iringa.
Sawa. Haya. Umesema ni mjomba wako ambaye ndio kiongozi wa familia. Ana shilingi 6,000 tu kweli?
Ndio ujione dokta, japo mimi najua tu anafanya kusudi, yaani hataki kunisaidia, lakini kwa nini wamenileta hapa?
Au una ugomvi nao kwenye familia?
Aka
Maki nyewe ndugu zingine mnakuwa mna matatizo kwenye familia zenu, kwa hiyo ndio maana muda mwingine mtu anaamua kukususa tu.
hamna, mimi sina ugomvi naye wowote.
Sawa, sasa jitahidi uendelee una mawasiliano ili waweze kupata hiyo pesa waje kulipa ili uweze kwenda nyumbani, kwa sababu hatuwezi kukuruhusu bila kulipa kiasi chetu tunachokudai.
Dokta, na wewe nisaidie kukazana kuwapigia simu, mimi nitakutoroka hapa.
Haya. Hapana, ni wewe, jitahidi ni wewe ndio ndugu zako.
Sasa mimi daktari ameniambia bili kule inatakiwa 256,000. Sasa mimi hali yangu kidogo sio nzuri, kama mbele na 6,000. Dada yako tatizo lake anadharau, kuna miti shamba chungu mzima. Ukiona bwana, hela sasa hivi ngumu bwana.
Lakini mjomba, maradhi yanapokuja anakuja tu.
Wewe umemea huku tena? Ma, wewe safi. Kitanda chako kile pale. Wewe umekuja umetoka kule umekuja kuhamia hapa. Hichi kitanda kilikuwa kuna mgonjwa hapa, natakiwa apeleke kule theater akapasulie kichwa. Hawa ungejisahau ungekuja kuchukulia wewe ungekubali?
Mawazo dokta, mawazo.
Mawazo ya nini mama? Hebu ngoja bwana, hebu tufike mwafaka sasa.
Mawazo. Dokta, usinifokee, usinifokee mimi. Nishachanganyikiwa hapa dokta. Na mtanikuta theater kweli mimi.
Unajua jinsi unavyokaa mpaka sasa hivi bili yako imefika 300,000 na shilingi 4,000.
Sawa, sawa dokta.
Unajua?
Yaani unachoniona hapa ndugu yangu, mimi sina chochote ninachomiliki zaidi ya ile komwe nililokuwa nalo mimi.
Sasa
Haya mawili, wapigie ndugu zangu waambie nimekufa, waje wachukue maiti yao ili waje wakomboe mwili au niruhusu niondoke.
kuondoka huwezi kuondoka. Yaani tuko lazi sisi hospitali tukae na yeye hata miaka 7. Kama kulipia kulipia mahakamani, lakini bili lazima ulipe. Kwa sababu bili yako ni unataka tununue vifaa vya watu wengine wagonjwa wakija. Labda unachotaka wewe mimi nikusaidie kama daktari ni nini kwa ndugu zako?
Sasa hapo dokta, wewe ndio maneno. Sasa wewe ndio dokta mimi niliyekuwa namtafuta toka asubuhi, toka mwanzo. Dokta, mimi ndugu zangu kulipa hii bili wanaweza. Umeelewa? Lakini sio kirahisi rahisi tu, yani kama unavyofikiria.
Nakuelewa.
Sasa hapa cha kunisaidia baba, kwa ridhaa yangu mimi mgonjwa, wapigie simu ndugu zangu. Waambie jamani, mgonjwa wenu amekufa. Kwa hiyo njoni mchukue mwili wake. Ukiwaambia hivyo, wakija kulipa ile hela ya kulipia kuchukulia mwili ndio itakuwa bili hiyo. Alafu mimi ndio nitaruhusiwa kuondoka. Kinyume na hapo dokta, nitafutie kazi yoyote nifanye mfidie hela yenu, maana nishapona.
What a tricky situation. Sasa unachonielekeza mimi kiko nje sana ya maadili ya kazi yangu.
Nisaidie mimi baba. Yaani kinyume na hapo mimi nitakukimbia, hiyo bili utalipa wewe. Maana njia zote nazijua hapa. Nishaenda mpaka kule kwenye chuo cha wanafunzi kule nilitoka.
Mama, usifanye hivyo. Ukikimbia wewe nitawajibishwa mimi.
Kwa sababu utakuwa umefanya ridhaa ya mgonjwa. Mimi mgonjwa mwenyewe ndio mimi, na ndilie sema nataka useme nimekufa ni mimi mwenyewe, na nayedaiwa bili ni mimi, na mimi mwenyewe ndio mwenye ndugu zangu.
Ngoja.
Ngoja bwana. Huyo. Dokta huyo.
Iko nje ya imani yangu.
Sikilize sasa. Dokta.
Habari?
Nzuri za leo.
Mjomba, kwanza nikupe pole.
Naongea na nani kwanza?
Dokta.
Dokta ndio. Sawa.
Kwanza nasema nikupe pole mjomba.
Ha?
Nikupe pole.
Kwa kuuguliwa, asante, asante.
Tumejitahidi kadri uwezo wetu. Huyu bwana alijisikia vizuri, lakini baadaye baada ya matibabu, lakini baada ya kukaa muda mrefu likaja gonjwa moja la haraka haraka.
Aha.
Akawa pata kisunguzungu ambacho mimi mwenyewe sijawahi kukiona. Akawa ameteleza, amegongea kisogo.
Kichoko kile mmeenda nacho lakini.
Sasa tukajitahidi kama madokta kadri uwezo wetu, tukamchukua tukampeleka ICU, tukamwekea oksijeni. Sasa tumemwekea mitungi 8 ya gesi.
Aha.
Ya oksijeni. Sasa mpaka sasa hivi ninavyoongea mitungi yote imeisha. Kwa hiyo naomba nikupe taarifa kwamba mgonjwa wenu amefariki rasmi.
Au ya. Mgonjwa amefariki.
Umeona bwana? Sasa
Dokta, kwanza nashukuru kwa jitihada zako, nashukuru pia kwa taarifa.
ndio.
Ila mimi kama msemaji mkuu wa familia nakuja hospitali muda huu huu.
Na hospitali imesema mje mchukue mwili wenu kwa sababu hata jokofu letu tunaosema ni bovu, hatuwezi kumhifadhi.
Nakuja kulipa hiyo bili alodaiwa, bana msiba utakuwa nyumbani kwangu na kila kitu kitafanyika kwangu.
Mkipata bili msipopata haina shida, mradi mje kuchukua mwili wenu.
Nakuja dokta, nakuja.
Haya.
Twende.
We kiboko. Dokta, yani we misaluti. Misaluti. Yaani mimi ninavyowajua ndugu zangu watakuja hapa. Niamini mimi watakuja hapa. Wewe subiri.
Haya, ngoja tuone.
Umesikia wanatafuta gari la kuja kunibebea maiti. Ndio watakuta maiti imegangamala, yani iko nganga, alafu sina habari wala nini yani.
Ngoja tuone. Na ndio maana mimi makusudi nikasema hata kama mna hiyo hela ya bili mje. Mimi nataka nimuone huyo mjomba mwenye 6,000.
Utaona.
Mjomba, tunaendaje una 6,000?
Ah.
Mimi sina hata 100. Wewe una 6,000?
Mimi nitatoa hela kwenye akaunti yangu huu mradi. Hii dili. Umesikia bwana, kuna wadau chungu mzima. Mimi sijawahi kufiwa bwana nikakosa pesa.
Kweli.
Unanielewa?
Kweli.
Twende.
Alafu kuna mmoja anaitwa Katojo, twende.
Ila sasa wewe kila mtu unamwambia kwamba msemaji wa familia ni mie.
Lakini baadaye tuko pamoja.
Ah, wewe ngoja tufike.
Naambia habari yako?
Sawa. Saizi?
Samahani dokta.
Salama.
Ndio.
Nafikiri daktari hapa.
Naam.
Tunamuulizia Dr. Mkwele.
Dr. Mkwele, mna shida naye gani?
Sisi tumefiwa, sisi mgonjwa wetu amefariki.
Nani yule mdada eh?
Safina
We ndo mzee wa 6,000.
Ndo dada yangu mimi.
Ha?
Mzee wa 6,000. Mjomba.
Mjomba wangu mimi mjomba yule Safina, mimi mjomba wake.
Dada yake marehemu.
Mimi dada yangu.
Ase mjomba, pole sana.
Asante.
Kumbe ni mtu mzima, nifikiri naongea na kijana mdogo, kumbe ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye afya zake. Karibu sana mzee, na pole sana.
Asante sana.
Mjomba, kwa kifupi mimi ndo Dr. Mkwele professional, na tulikuwa tunaongea muda wote mimi na wewe ndio.
Ndio. Nashukuru sana. Ni kweli.
Sasa kwa kifupi pale kuna dirisha pale, umeona kuna dirisha la malipo.
Ndio.
Sasa la kwanza ukalipe bili ambayo alikuwa anadaiwa marehemu kabla, alafu vitu vingine vyote vya kuchukua mwili na bili zingine za mwili wa marehemu tutaenda kule kwenye wodi kwanza kwa ukaangalia sura ya mwisho, alafu ili uweze kufuata process zingine.
Sawa, sawa. Sawa. Kwa hiyo twende pale bwana.
Pole sana mzee. Mkalipe lile bili ambayo alikuwa anadaiwa.
256,000.
Imezidi baba.
Umeongezeka?
Sasa hivi 304,000.
Haijalishi hiyo.
Ndio ipo.
Tunalipa.
Lakini kile mgonjwa anaumwa, nikwambia kwa swala la bili kila mtu anakimbia. Lakini alipoambiwa mgonjwa amefariki, wanakimbia kulipa bili kule kuja kuchukua mwili wa marehemu. Kwenye matibabu
Sasa mkubwa, mjomba, tunasafirisha au tunafanyaje?
Msiba uhitaji haraka.
msiba hela baba.
Kwanza michango, wapigie watu simu.
Bwana wewe ukisikia kufa kufaana ujue ndio huko.
Usanye kwanza michango.
Yule dokta sasa tunafuata.
Sasa hivi.
Ah, dokta.
Dokta,
Tayari.
Vipi tayari?
tayari.
Ushalipia?
Tayari.
Tayari eh?
Na hii hapa.
Hii kwa ajili ya kumbukumbu zenu tu. Yenye muhimu ni hii. 304,000. Yes. Sawa. Sasa mnabidi sasa niwapeleke wodini kwanza mkaone mwili wa marehemu.
Ah, ulikuwa hujahifadhiwa bado mochwari.
Bado nilikwambia jokofu bovu.
Sawa sawa.
Ukaone mwili wa marehemu alafu tujue tu kama tunaweza tukapata balance kama hata masaa mawili alafu tukashughulikia muweze kuchukua mwili wenu.
Sawa, sisi tuko hata kutwa nzima sisi tupo hapa leo.
Sisi nyo tupo ndugu yangu yule.
Hela ilikuwepo.
Sisi tumeshalipa. Yaani dokta, hata wewe kwa mfano ungebahatika kwa kwenye familia yetu, ungeenjoy. Ungependa kila siku umwe.
Ningejua nini?
Yaani ungetaka kila siku umwe.
Sisi tuna ushirikiano.
Kushirikiana.
Sisi hata ukiumwa kipele tunatokea wote.
Sasa huyu marehemu ilikuwaje mbona hamjatokea muda mrefu?
Twende kwanza tukamchukue.
Tena kwanza kama
Twende tukamchukue.
Eh?
Twende tukamchukue.
Maki ulijua kuna simu ulinishangaza. Mimi mwenyewe nilipokuona nimechanganyikiwa.
Ah, sasa mimi nitakosa hela bwana.
Wewe umeniambia una 6,000, nikasema umri huo na afya yako kweli 6,000.
Dokta, twende kwanza. Unajua kuuguza mtu unachanganyikiwa. Dokta sawa. Ah.
Mmekuja kuchukua maiti yenu wewe.
Sasa kafa. Naomba hela dokta.
Hela ipi?
Kawaambie wale.
304,000.
Ya nini?
Sasa mimi langu utaudije dokta? Wewe unajua fikiria vitu vingine, ufikirie hela kuna malengo bwana.
Kwani ulilipa hela kwa ajili ya nini?
Wewe Wewe umeniambia mtu kafa na mimi najua tutapokea michango.
Ha?
Imenitoka 304,000 hapa. Wewe shika risiti.
Yaani
Wewe zuieni ile 4,000, 300,000 nirudishie.
irudi kutoka wapi sasa?
Ah, sasa mimi nimetoa ile kwa misingi.
Wewe ndio maana nasemaje, hii hela risiti ushapewa.
Kwa hiyo dokta,
Ukitaka ile 300,000 uende kwenda TRA wakakurudishia.
Ah, nifanye hivi. 4,000 nyinyi chukueni. Nimelizia. 300,000 yangu nipewe.
Hebu ngoja. Sasa ungeenda TRA kwa sababu hela ishaingia.
Mimi kwani hela nimepeleka TRA bwana, si nimelipa pale nimenielekeza wewe.
Sasa sisi umepewa risiti.
subiri.
Risiti ya nini bwana, mtu yuko hai?
Risiti ya mashine hiyo.
Dokta, nisikilize kwa makini sana.
Na.
Kwanza nakushukuru sana kwa kuja yaani mjomba nakushukuru, mdogo wangu nakushukuru kwa kuja kunikomboa.
Mtu gani unaumwa afu unarudi nyumbani?
Kwa hiyo nyinyi mmeona ni bora muje mchukue maiti yangu. Mnisaidie, msaidie mwili wangu ukiwa.
Sasa mtu ukiumwa unatakiwa ufike mwisho, unaumwaje afu unarudi?
Alafu mmekuja hapa kulipa bili kunisaidia nitoke hospitalini mmeshindwa.
Shika bwana.
Kuja kuleta hela ya matibabu mmeshindwa. Ila kuja kwenye maiti ndio kihelele, kuja haraka haraka. Dokta, kuna la ziada?
Ni nguo zako tu ziko kule nani, mpaka nilikuwa nimezeka mpaka ulipe hela.
Kwa hiyo mlitaka mfaidike na maiti yangu.
Na ndio
Kwenda mkachangisha changisha vihela kule ili mpate michango.
Dada, sio mimi mjomba.
Wewe nenda kachukue nguo kwanza.
Nimekula kwenu.
yaani sikufichi, naheshimu tu taaluma yako. Lakini
Chukua nguo.
Dokta, asante.
kingetokea kitu kibaya sana hapa leo.
Kitu gani?
Taaluma yako tu ndio unaiheshimu.
Nisikilize mzee, nisikilize mzee wangu, sikiliza. Unavyoonekana kama nilivyokuambia mara kwanza, una hekima, una heshima, umri umeenda, afya unayo.
Sio kwenye hela bwana.
Hivi kweli ndugu yako anaumwa, anadaiwa bili ya hospitali, unashindwa kuja kulipa?
Kama wewe binadamu unao usingemruhusu.
Nimruhusu hii hela ofisi sio ya kwangu mimi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.